Msemo kwamba siasa ni hasa unazidi kudhihirika kila uchao, haswa wakati huu ambapo taifa linajiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Mara kwa mara Wakenya wameshuhudia cheche za kisiasa baina ya wanasiasa wenye msimamo kinzani. Kwa miaka kadhaa sasa, naibu rais William Ruto na gavana wa Kirinyaga Ann Waiguru wamekuwa na uhusiano kama pamba na moto kuhusiana ni nani anayefaa kumrithi Rais Uhuru Kenyatta.
People have seen today Mount Kenya voting as one block. Kirinyaga has voted unanimously. Other counties have voted unanimously. I said it before, I will say it again. You can rent a Kikuyu, but you cannot buy a Kikuyu. Bottom line, they will still vote for their own people. They know what is good for the region and they will stand with the region.
Na baada ya miezi ya uhusuba baridi, gavana huyo sasa amekigura chama cha Jubilee na kuanza safari mpya na aliyekuwa hasimu wake.
Chama ni UDA, form ni Hustler, mpango ni UDA.
Hii leo akishirikiana na baadhi ya wawakilishi wadi kutoka Kirinyaga waliandaa kikao na naibu rais huku akiahidi kushirikiana naye kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Mpango ambao unazidi kuibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya haswa kwenye mitandao ya kijamii. Jambo ambalo si la kawaida kwani Waiguru alikuwa miongoni mwa wanasiasa ambao walikuwa wanapigia debe kinara wa ODM Raila Amolo Odinga na ripoti ya BBI debe.
I have checked with others who are not here. I've even checked with people who are still on the other side, who haven't officially said they are moving. I have asked, is it betrayal if I moved? But the message that I have been given by everybody I have talked to is that in politics, you must be very careful to stay relevant.
As you have said, you have been waiting for this moment. I have also told you, even on this other side, we have also been waiting for this moment. Because we all knew it is going to happen. When was the problem?
Huku vigogo wakuu wakiwaza jinsi ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta, kivumbi kali kinatazamiwa kutibuka kaunti ya Kirinyaga ambapo wanasiasa tajika wamezama ndani ya kaunti hiyo. Miongoni mwa wale wanaomezea mate nafasi hiyo ni gavana wa Kirinyaga Ann Waiguru, mwakilishi wa wanawake Kirinyaga Wangui Ngirici na katibu mkuu wa Wizara ya Usalama Karanja Kibicho. Aidha, huenda naibu rais William Ruto akajipata katika njia panda, kwani sasa atalazimika kupigia debe Ngirici au Waiguru, kwani wote wawili sasa ni wanachama wa UDA.
We want to work with what we have seen has succeeded. We do not want to begin a game of guesswork, not knowing exactly where we want to go. So you, Ann, and your team, it takes very courageous leaders to make serious decisions.
The people are the ones who tell you. They decide who they are going to elect very early in advance. If you go to the wards, you'll hear them saying, this one we will not elect. This one we will not elect this one. We will not elect this one we are electing. It's them who decide. And when they decide is when you decide to stand.
Ngirici ambaye amekuwa akiandaa misururu ya kampeni katika kaunti hiyo ya hivi karibuni ikiwa na Rais Uhuru Kenyatta kabla ya sherehe za Mashujaa, alionekana kupuzilia mbali matokeo ya leo katika makao makuu ya naibu rais.
Na kuna wale walienda kuimba lege wakasema lege haisimami. Na mnamjua wengine hao saa hii leo asubuhi asubuhi wamesema wanakuja kwa hii pande yetu washikanilie na sisi, sababu wamesema wanasikiza vile Wanjiku wanasema. Mimi ile imenifurahisha ni kwamba wamesikia kuna sauti nyinyi mnaongea na mnasema kwamba nyinyi mtafuatana na ile mambo ambayo mnafikiria inawasaidia.
Kinachosalia sasa ni nani wakazi wa Kirinyaga wataunga mkono kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.